Yangu naitwa mtumishi wa Mungu Dennis Mganga, nimeokoka, Kristo ni Bwana, na Mungu amenipatia ndoa na mke mmoja tu, na alipatikana hapa hapa. Bwana Yesu apewe sifa. So unapoona kanisa mimi yani natika moyo, nazidi tu kuwapenda jamii ya Kiriro. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ya kabla sijaendelea, kuna kitu nataka kuongea kuhusu habari za kumalizia vyema. Haleluya. Huu si mjumbe wangu, lakini nasikia ndani ya moyo wangu ya kwamba kumalizia, unaweza anza jambo vizuri na hii haijalishi cheo chako ama haijalishi mwito. Wapendwa, unapoitwa unaweza anza na Mungu vizuri, lakini kumalizia akumelie akusheka ya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jana nikawa ninachambua maandiko na nikawa ninauliza Mungu, kwa nini mtumishi wako Musa, kando na vile ulivyompaka mafuta, kando na vile wewe mwenyewe ulivyojifunua kwake, hata ukasema kwamba ukamtuma ukamwambia wewe kwa Farao utakuwa Mungu na Haruni ndugu yako atakuwa nabii nafasi yako. Sasa huyu jamaa mbona hakumalizia safari? Nikawa najiuliza maswali mimi ndani na kichwa changu wakati nachambua neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nikakuja kugundua ama nikagundua asili moja ya kwamba unaweza anza na Mungu vizuri, lakini uende uende uende, lakini kumalizia kwako umalizie vibaya. Haleluya. Kuna vikwazo in between utakutana navyo. Haleluya. Na vinaweza kufanya umalize vibaya. Nikakuja kugundua kumbe Musa, nataka usikie point na wewe usome maandiko. Nikakuja kugundua Musa kuna mambo fulani, kuna asili fulani hakujijua kile kizazi alitoka pale. Haleluya. Yaani Musa udewa hapo ni Mungu, lakini kuna mambo ambayo hakushughulika. Yaani udewa hapo na ukaingia. Lakini ndio maana hawa wafumo kishukuchi pangwa bana. Bwana Yesu apewe sifa. Na nikaja kugundua wale watoto wa Yakobo 12, Musa alitokea kwa kizazi kinachoitwa Lawi. Bwana Yesu apewe sifa. Na Lawi kuna kitu alifanya, ama yeye na ndugu yake Simon wakalaniwa na baba yao. Haleluya. Wakaambiwa hawa ni watu wa hasira kali. Na nikachambua nikaona kumbe hata Musa wakati ameenda movement na Mungu, kuna wakati aliambiwa apige, aamrishe ama anenee mwamba, na akaupiga kwa ajili ya hasira. Haleluya. Na hiyo hasira ikamfanya Mungu akamwambia sasa, kwa ajili ya hiyo hasira utaingia. Bwana Yesu kaso. Na the same Musa, Biblia inasema ndio alikuwa mnyenyekevu zaidi kuliko manabii wote. Bwana Yesu apewe sifa. So wakati tunaposoma neno la Mungu, kuwa na ufahamu wa kiroho. Haleluya. Nikaanza kumchagua Daudi. Daudi naye alikuwa ni mtu, akaendelea mbele akajikuta katika mix za babu yake. Lakini namshukuru Daudi, yeye alijigundua akatubu na akamalizia vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. So unaweza itwa ni mtumishi wa Mungu. Haleluya. Lakini kumalizia kwako kwa Biblia. Bwana Yesu apewe sifa. Sehemu yote ile kwanza kuzoea ni micha, lakini kushakumeria kwako wakundwa isigare na Biblia bana. Bwana Yesu kaso. Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ni wakati wa neno lako, e Mfalme. Neno lako ni uhai, neno lako ni uzima. Wakati unaponena nasi, e Mungu, naomba Roho yako Mtakatifu akapate kuhudumia watu wako, ili kwamba sifa na utukufu zikurudie wewe, na kwa jina la Yesu Kristo Bwana tunaomba. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Ya neno tayari tumehubiriwa. Haleluya.
Ujumbe nilikuwa nao Mungu tayari ashapeana. Haleluya. Nguvu mpya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Nguvu mpya, ambie jirani yako nguvu mpya. Isaya 40. Isaya 40. Isaya 40 verse 30 to 31. Neno la Bwana linasema hivi: hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya! Nguvu mpya. Isaya akaambiwa ama akafunuliwa na Mungu ya kwamba hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bali wao wamngojea Bwana watapata nguvu mpya. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya! Uliza jirani yako, wewe unamngojea Bwana? Muulize kwa ujasiri, unamngojea Bwana? Muulize anakujibu vipi, unamngojea Bwana? Maandiko yanasema ya kwamba wale wamngojea Bwana watapata nguvu mpya, na hiyo nguvu itakaposhuka ndani yao, maandiko yanasema kuna kitu kitafanyika katika maisha yao. Yaani kuna movement mpya ambayo walikuwa wamezoeleka, yaani kuna kitu kipya. Maandiko yanaweza kutaja vijana. Kawaida tunajua vijana wana nguvu. Ukiwa katika umri wa kijana una nguvu. Unaweza toka hapo uende Paranga, uende utandike choo na urudi kwa miguu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini maandiko hapa yananishangaza, yanamtaja kijana ya kwamba hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wanaomngojea Mungu watapata nguvu mpya. Bwana Yesu apewe sifa. So haijalishi wewe ni mzee ama haijalishi wewe ni kijana, lakini maadamu unamngojea Mungu utapokea nguvu mpya. Hata kama unapitia majaribu ya kila aina, lakini unapomngojea Mungu utapokea nguvu mpya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Biblia inasema kwamba watapanda juu kwa mbawa kama tai. Haleluya! Hizi nguvu mpya na wewe zikibeba mtu, yaani vile ulivyokuwa na, lakini ndani yako ulikuwa na ushuhuda ya kwamba haijalishi ambayo unayopitia, Bwana anaweza. Haleluya! Haijalishi ndoa imenisukasuka, lakini Bwana anaweza. Haijalishi biashara imeisha, lakini Bwana anaweza. Haijalishi magonjwa yameinuka, sitaenda kwa waganga, Bwana anaweza. Haleluya! Kuna wakati utafika, Mungu ataanza kudhihirisha kwako, atakupatia nguvu mpya, na Yaani wamekufikisha ukingoni. Haijalishi biashara yako, watu wameanza kuiona inadorora, afya yako inadorora, lakini mchana wa leo niko na ujumbe wa kusema ya kwamba kuna nguvu mpya ambayo inashuka, na ikishuka katika maisha yako, Biblia inasema kwamba utapaa juu kama tai. Bwana Yesu apewe sifa. Maana ukipanda juu kama tai, Biblia inasema ya kwamba utakuwa unaangalia chini. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya! Jina la Bwana lipewe sifa. Usijali watu wanapokusukuma, wanapokunena, wewe mngojee Mungu. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Watu wanapokusimanga, wanapokusema hata kwa ndoa yako, kwa maisha yako, wewe mngojee Mungu hapo. Kuna wakati Mungu anaweza ruhusu uaibike kwa muda, ili ya kwamba wakati anapokutembelea ajitukuze katika hali yako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya! Nguvu mpya, utaruka juu kama tai. Haleluya! Halafu Biblia inasema watapiga mbio wala hawatachoka. Yaani utapiga mbio hautachoka. Inamaanisha kwamba kuna wakati ulichoka, kuna wakati ulisikia maneno yao yakakuchokesha, kuna wakati uliangalia mazingira, situation vile ilivyo inakaa, ukachoka. Lakini licha ya hivyo ulisimama na msimamo ukisema kwamba haijalishi mazingira yamekuwa vipi, lakini mahali niko kanisani mwangu nitazidi kumngojea Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Haijalishi majaribu uliyokuwa unapitia ni mangapi, lakini ndani ya moyo wako ulikuwa unasema kwamba licha ya yote ambayo nayopitia, lakini Bwana anaweza. Wacha nikwambie mchana wa Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Wakati unapongoja Bwana, wewe ikaonekana ni jambo la upuzi, jambo ambalo hata ukielezea watu wasomi hawatakuelewa. Maana kumngoja Mungu lazima uwe na Roho Mtakatifu ndani, na maandiko yanasema ukiwa unaongozwa na Roho Mtakatifu, walio katika mwili hawatakuelewa. Haleluya. Maana utakuwa unaongea kwa lugha za rohoni, maana unaona ushindi rohoni. Haleluya. Maana wao wanatumia elimu yao, wanaona kulingana na vile hali imekaa tena, hali yako itabadilika, ugonjwa wako mpaka tukupeleke Kenyatta na tukikuangalia hauna hata ng'ombe, hauna hata mbuzi ya kuuza, hauna hata watoto wa kukusaidia, maana watoto wako hawajasoma, hawana kazi. Sasa tukiangalia wewe ni wakufa, lakini anayemngojea Bwana anasema hata kwa hili, hata kama niko kwa nini, kwa shimo la utelezi, najua kwamba Mungu atanyosha mkono wake na atanibariki na ataniinua na ataniponya. Wajua Mungu anamshangaa. Kuna mambo ambayo anashangaza watu wa dunia. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na Mungu hawezi tumia mtu eti kwa ajili umesoma sana, haijalishi. Haijalishi Mungu hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu analinganisha na vile unavyojitolea kwake. Haleluya. Mungu analinganisha na vile unavyojitolea kwake, mpendwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ndiposa Mungu anatenda mambo kwa ajili ya kulitukuza jina lake. Bwana Yesu apewe sifa. So nataka kutia moyo mpendwa, wewe kumngojea Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati unapomngojea Bwana ni wakati wa kuomba zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Kumngojea Bwana ni kuomba zaidi, ni kupiga magoti zaidi. Haleluya. Ni kumtolea Mungu zaidi. Unamngojea Bwana. Halo. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui inaingia. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Yaani kumngojea Bwana ni kupiga magoti zaidi. Na kwa kipindi hiki watu wengi hawakuelewi. Wacha kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lakini baada ya hivyo iko nguvu mpya. Bwana Yesu apewe sifa. Baada ya hiyo yote, baada ya kupitia mateso, wakati wa kumngojea Bwana, iko nguvu mpya. Na nguvu mpya ikishuka, hakika sitashikika. Maana utajaribu kunishika, nisharuka viwango vingine. Haleluya. Walinizoea hapa, walinizoea, lakini nguvu mpya ikishuka, maandiko yanasema kwamba nitaanza kupaa. Haleluya, nitakaa nao, wataanza kuona tofauti jamaa, lakini haleluya, hawatakuelewa. Kidogo umepanda ngazi nyingine, kidogo anaanza kukodolea macho, kidogo ndio huyo. Haleluya, kidogo ndio business, ndio huyo. Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa. Ulikuwa na unaweza shangaa, ulikuwa na duka moja, ghafla miguu unasikia lingine liko Voi, funga na kufungua lingine Mombasa, funga na kufungua lingine Bungani, funga na kufungua na kuona na pikipiki. Haleluya, ataanza kuanza au jamaa labda ni devil, haitakujalisha upendo. Kufunga na kufungua, anakuona anaingia mlango. Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe kuna wakati wenye kungoja Bwana, kumbe kuna wakati wenye kuwa katika shimo la utelezi, unajaribu kupanda mazozo kuja, unajaribu kupanda mazozo kuja kwa mashorero. Unajua kuna kitu kibaya, unajaribu mradi hauendi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mngoje Bwana, piga magoti zaidi, mwambie Mungu nisaidie. Na nashukuru Mungu ametangulia kusema mengine mpaka ujitoe hata kwa dhabihu. Bwana Sifa. Maana huenda ni madhabahu yanakusumbua, na madhabahu haivunjwi na roho, madhabahu huvunjwa na madhabahu mwenzake. Roho mchafu hutolewa na Roho Mtakatifu Mungu, lakini hatuelewi. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe umezingirwa na environment ya madhabahu. Haleluya! Unapomjengea Mungu madhabahu kama Gideoni, akaambiwa angusha madhabahu ya kwenu, alafu mjengea Mungu yake. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya! Yes, mpaka ugharamike. Kuna wakati pia Mungu anakwambia toa mwili wako uwe dhabihu iliyo hai. Bwana Yesu apewe sifa. Na nimegundua kwamba usipotii sauti ya Mungu, kama utatoa mwili wako kuwa dhabihu iliyo hai, basi itatolewa dhabihu iliyo hai kwa shetani. Kidogo kwa dumu kidogo kidogo nikimwona sasa kansa nicho na kibomonya nikimwona sasa kansa nicho na katika mshipa huu. Oh, yaani utakuwa ni mtu wa sababu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mimi naongea fact and logic. Yaani kitu ambacho ninajua hii inaweza umiza mtu na hii inaweza saidia mtu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mpendo, mngoje Bwana. Mngoje Bwana. Kijana uliye mahali hapa, mngoje Bwana. Haleluya. Mama uliye mahali hapa, mngoje Bwana. Mungu atatenda. Na tunashukuru Mungu tuko katika madhabahu ya nguvu, yaani neema kubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hii neema kubwa, na ndiposa wanasema hata watu waongee against, mimi nitazidi kucha hapa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jina la Bwana libarikiwe. Juzi nikakutana na mheshimiwa mmoja huko kwetu, sitasema ni nani. Haleluya. Nikamfungulia YouTube. Nilipofungulia YouTube, sasa akamwona mama akaniambia, this lady is in university material. Haleluya. Yaani anaonekana kama msomi. Kumbe Mungu, haleluya. Nikanyamaza tuli. Kamwambia labda, labda, lakini hata hivyo kuna upako wa Mungu juu yake. Haleluya. Kumbe wakati unapomngojea Mungu, wakati Mungu anaanza kuoperate, leo hautaonekana vile wewe mwenyewe unajiona. Haleluya. Kumbe sitaonekana vile. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Simama ndugu yangu. Haleluya. Asante Bwana. Jina lako Bwana libarikiwe. Asante Yesu, ndio mkono yako juu. Mshukuru Bwana, mwambie Mungu anahitaji nguvu mpya mchana wa leo. Mwambie Bwana anahitaji nguvu mpya mchana wa leo. Mwambie Mungu nahitaji nguvu mpya mchana wa leo. Maana kwa nguvu hiyo nitapaa, maadui hawataniweza. Maana wewe Mungu umesema kwa neno lako. Asante Bwana Yesu. Asante Yesu.
Asante mfalme wa wafalme. Bwana unaweza kutenda. Inua kinywa chako tu mbele za Bwana. Bwana amesema kwamba ataenda kutia nguvu mpya ndani ya maisha yetu, anaenda kutuinua katika kiwango cha juu, kwamba adui hatatuona tena. Anapotuwinda tunapita katikati yao na tunashuhudia ushindi wa Bwana. Inua kinywa.